Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote katika banda letu la maji safi na usafi wa mazingira Geita. Tunaongelea GEUWASA. Tuko katika maonyesho haya ya sita. Katika maonyesho haya wananchi na wadau wote watapata fursa ya kupata elimu ya utumiaji maji, lakini vile vile watapata mipango na mikakati ya kutatua maeneo mbalimbali ya maji. Lakini kwa kuwa wananchi na watu wanajiandaa kuwekeza na wawekezaji wanafika kutoka maeneo mbalimbali, wanataka kupata uhakika wa maji. Kwa hiyo kwa sisi kama GEUWASA kuwepo hapa, kwa maana hiyo kwamba tunawahakikishia wananchi wote na wadau wote na wawekezaji wote, tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda kupata maji kwa 100% katika mji wa Geita. Mipango hii tumeigawa katika aina mbili. Tumepanga mipango ya muda mfupi ya dharura kwa sababu kuendana na kasi ya ukuaji, lakini pia tumepanga katika mpango wa muda mrefu. Lakini miradi yote imeanza katika kuhakikisha tunapata huduma ya maji safi na salama. Kwa sasa tuna miradi mbalimbali ya mpango wa muda mfupi ya kuongeza upatikanaji wa maji. Kwa sasa tuko 75% na huduma ya maji inatoka kwa masaa 14 kwa wastani baada ya masaa 20, maana kuna maeneo mengi yanapata maji kwa mgao. Katika kufikia wananchi wapate maji at least kwa masaa mengi na kupunguza mgao, tuna mradi wa kutanua chujio la eneo la Nyankanga. Tuna mradi huu wa Nyankanga ambao una thamani ya bilioni 1.1. Kwa sasa imefika 90% ambayo tunaenda kutanua maji yanayozalishwa katika eneo lile. Ni moja ya chanzo ambazo katika vyanzo vinne tunavyotumia katika mji wa Geita. Mji wa Geita tuna vyanzo vinne, tuna ziwa, tuna bwawa, tuna chemchemi na tuna visima. Kupitia chanzo cha bwawa na ziwa kina share chujio moja lina uwezo wa kuzalisha lita 200,000 kwa saa. Tunaenda kulitanua linaenda kuzalisha lita 350,000 kwa saa. Kwa maana hiyo tutakuwa na wastani wa kupata maji lita milioni 7 kwa siku badala ya lita milioni 4. Mradi huu tunatarajia ukamilike kufikia mwezi wa 10. Kazi kubwa zishafanyika. Sasa hivi zipo kazi za kufungwa electromechanical works, kwa maana ufungaji wa pumps na vitu vinginevyo ambavyo vinahusiana na masuala ya mechanical. Huo utakuwa ni mpango wa dharura, kwa maana tutaenda kuboresha huduma ya maji kwa kupunguza mgao kwa kupitia mradi wa dharura. Lakini tuna maeneo ya Bung'wangoko kwa hajafikiwa na miradi ya maji. Tuna mradi ambao mkandarasi anaendelea sasa hivi uko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Lakini kwa mwaka huu wa fedha 2023/24 kuna mradi wa Nyantorotoro tunaenda kuufanya. Tuna mradi wa Mkolani ambao wataenda kupata maji huko huko kupitia mradi wa Nyantorotoro. Lakini tuna maeneo ya Bulela, Nyaseke na Shiloleli napo tunaenda kuyatangaza kufikia mwezi wa 10 na yenyewe apate mkandarasi wa kufanya kazi za ujenzi wa miradi hiyo. Hii miradi yote ni kwa ajili ya kupunguza tatizo la maji. Lakini tuna mradi wa muda mrefu wa kuondoa kabisa tatizo la maji kwa mji wa Geita. Makadirio sasa hivi ya mahitaji ya maji ni lita milioni 20 kwa siku. Kupitia mradi huu wa kutoa maji Ziwa Victoria, mradi mkubwa kabisa ambao umesainiwa chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan pale Dodoma. Mradi umeanza rasmi mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Tunaenda kutatua tatizo la maji kwa 100% kwa maana ya kuzalisha lita milioni 45 kwa siku wakati mahitaji lita milioni 20. Mradi huu tunapanga ufanyike kwa miezi 32 na mkandarasi yuko site anaendelea na kazi za ujenzi. Mradi huu utahusisha ujenzi wa matenki mbalimbali ya maji, lakini pia utahusisha vijiji 19 ambao vitapitiwa na bomba kuu la kutoa maji ziwani kuleta mjini. Kazi imeanza na tunaomba wananchi wetu waendelee kuwa wavumilivu tukiwa tunatekeleza miradi yote hiyo kuhakikisha mji wa Geita na maeneo mengineyo yanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini sambamba na hilo tuna mradi wa maji Katoro Buseresere na umefika 90%. Suni tunaenda kukamilisha kipande cha kilomita 2 kufikia mwezi wa 10 mwishoni, wananchi wanaweza wakaanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama kwa maeneo ya Buseresere na maeneo ya Katoro. Lakini pia tuna miradi ya maji Mbogwe ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Mradi iko katika asilimia karibia 40, mradi wa maeneo ya Masumbwe na Nyakafulu. Mradi huu utakuwa ni mkubwa na utaenda kufanya kuongeza maji na usambazaji wa huduma ya maji. Kwa hiyo kazi nyingi sana zinafanyika katika mkoa wa Geita, lakini usambamba na hilo tunafanya miradi ya huduma ya maji taka. Tuna mradi wa maji taka tunaosimamia eneo la Chato kule unafanyika, lakini kwa sasa hivi tunaenda kuibadilisha Geita. Geita itaenda kuwa na mitandao ya huduma ya uondoshaji wa maji taka. Tunaleta huduma ya maji safi, maana yake hayo maji yanapotumika yanatakiwa yaondolewe. Tumesha saini mkataba kwa mwaka huu wa fedha na mtaalamu mshauri maana yake yuko eneo la mradi akifanya kazi za uandaji wa makabrasha zabuni Kwa ajili ya kuanza kutekeleza mradi huu ujenzi wake kwa mwaka ujao wa fedha. Nawakaribisha sana katika banda letu la GEUWASA.